Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami nianze kwa kuunga mkono hoja hii na kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Dr. Medard Kalemani na dada yangu Mheshimiwa Subira Mgalu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hakika taifa linaona na wananchi wetu wanaona, na naamini mko kwenye mikono salama sana. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kuchangia hoja hii kwa maneno mafupi sana. Na kwanza ni kuhusu mradi wetu wa Rufiji Hydropower Project. Mheshimiwa Spika, nimesema wiki iliyopita wakati nachangia hapa, nikasema serikali yetu imejiandaa vizuri, hatuna wasiwasi na malipo yoyote kuhusu mradi huu wa Rufiji Hydropower Project, na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, tumeshalipa shilingi bilioni 723. Sio kwamba tumefanya makosa, hapana. Serikali ilikuwa inafahamu kabisa kwamba bajeti uliyotupitishia hapa na bunge lako tukufu ilikuwa ni shilingi bilioni 700 kamili, lakini mpaka sasa tumelipa bilioni 723.598. Ni kwa sababu ya umuhimu wa mradi huu Mheshimiwa Spika, na waheshimiwa wabunge wamehoji kwamba zimetoka wapi pesa nyingine hizi bilioni 23. Mheshimiwa Spika, naomba kulikumbusha bunge lako tukufu kwamba mamlaka ya kufanya uhamisho wa mafungu kutoka fungu moja kwenda fungu jingine ni mamlaka ya Waziri wa Fedha na Mipango. Kunapokuwa na jukumu muhimu, jukumu la msingi ambalo halitakiwi kusubiri, mamlaka hiyo bunge lako tukufu kupitia sheria ya bajeti na kanuni zake alipewa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, anafanya uhamisho wa fedha kutoka fungu moja kwenda fungu jingine. Na hii bilioni 23.598, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amehamisha kutoka fungu 21 hazina kwenda fungu 58 ili mradi huu uweze kutekelezwa na taifa letu liweze kupata faida iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, asubuhi wakati najibu swali hapa niliona kulikuwa na mshangao, na mshangao wenyewe ni kwamba kodi haichangii kwenye bei ya bidhaa yoyote inayozalishwa. Kwa Tanzania kwa sasa hivi gharama kubwa kwenye viwanda vyetu ni umeme. Umeme wetu ni wa bei ya juu, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wetu alipobeba ilani ya Chama cha Mapinduzi aliahidi ndani ya miaka 5 bei ya umeme itashuka, na haiwezi kushuka, hakuna miujiza ya kushuka kama hatutotekeleza mradi huu wa Rufiji Hydropower Project. Na yeye Mheshimiwa Rais kwa sababu aliahidi ni mtekelezaji, na sasa tunatekeleza. Naomba nikuambie Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu, tuko tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza mradi huu bila kuchelewa. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo ningependa kulisemea ni kuhusu deni la TPDC, na waheshimiwa wabunge wamesema kwamba serikali imeiachia TPDC kulipa deni hili. Mheshimiwa Spika, uhakika wa swala hili na ukweli wake ni kwamba deni hili kwa sasa linalipwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio TPDC. Ni serikali kuu ndiyo inayolipa deni hili Mheshimiwa Spika, na deni lenyewe ni deni la mkopo kwa ajili ya kujenga bomba la gesi na deni kwa ajili ya mkopo wa Mnazi Bay. Madeni haya yalichukuliwa kutoka katika benki ya Exim Bank China, na yote haya tumeanza kuyalipa serikali kuu. Cha msingi tu tunachotakiwa kufahamu, waheshimiwa wabunge, mkopo huu ulikopwa na serikali kupitia TPDC kwa makubaliano kwamba miradi hii itakapotekelezwa TPDC itairejeshea serikali fedha hizi. Na hii kwa sababu huu ni mradi wa kibiashara, lazima ni mradi wa maendeleo ambao lazima ulete faida ndani ya taifa letu. Ndio maana serikali ikasema kwa sababu miradi hii haijaanza kuzalisha vizuri, serikali inalipa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.